Watu wawili wamewasilisha kesi mahakamani kupinga ushauri aliotoa Jaji Mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta kulivunja bunge na chaguzi ndogo kuandaliwa katika muda wa siku 60. Leina Konchela na Mohsen Abdul Munasar katika kesi waliowasilisha mahakamani wamedai ushauri wa Maraga iwapo utatekelezwa unaweza kulitumbukiza taifa katika janga la kikatiba. Francis Gachuri anafafanua mengi.
Ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kwa Rais Uhuru Kenyatta alivunje bunge kutokana na kutopitishwa kwa sheria ya kufanikisha usawa wa kijinsia katika nyadhifa za umma umefungua ukurasa mpya wa mikwaruzano mahakamani. Watu wawili, Leina Konchela na Mohsen Abdul Munasar, wamewasilisha kesi katika mahakama kuu hapa jijini Nairobi kushinikiza ushauri wa Maraga upigwe teke. Waliojumuishwa kwenye kesi hiyo ni Maraga, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na mwenzake wa seneti Ken Lusaka. Katika kesi hiyo, Konchela na Mohsen wamedai ushauri wa Maraga kwa Rais Kenyatta alivunje bunge haueleweki, uliafikiwa kwa hasira na usiowajibika, kwani alikosa kuutoa zaidi ya miaka 3 iliyopita hoja zilipomfikia, wakidai ushauri wa Maraga miezi 3 kabla ya muda wake ofisini kukatika una njama fiche. Kulingana na wawili hawa, kipengee 100 cha katiba kilichoorodhesha sheria zilizofaa kupitishwa na bunge kufanikisha utekelezaji wa katiba hakikutoa makataa yoyote kuhusu sheria kuhusu usawa wa kijinsia. Aidha, wanasisitiza Maraga alitafsiri katiba visivyo, kwani kipengee cha usawa wa kijinsia sio swala la wanawake pekee, na kushinikiza bunge livunjwe kwa kukosa kupitisha sheria hiyo ni kufanikisha ubaguzi na ukiukaji wa katiba. Rais Kenyatta amesalia kimya kimya tangu Maraga amshauri siku ya Jumatatu kulivunja bunge na chaguzi ndogo kuandaliwa katika maeneo bunge yote 290 na kaunti 47 kuwachagua wabunge na maseneta wapya. Iwapo mabunge ya kitaifa na seneti yatavunjwa, kulingana na Konchela na Mohsen, taifa litazamishwa katika mtafaruku wa kisiasa na kikatiba na kuvuruga taratibu za utoaji huduma nchini, haswa kipindi hiki taifa linapokabiliana na janga la korona. Lipo pia swala nyeti la taratibu na ufadhili wa chaguzi ndogo iwapo rais ataafiki ushauri wa Maraga na kulivunja bunge. Konchela na Mohsen wanadai ni bunge tu lililo na mamlaka ya kuidhinisha ufadhili kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC, na hivyo kulivunja ni sawa na kuilemaza IEBC. Swala ibuka sasa ni iwapo mahakama itaweza kutoa maamuzi yanayokinzana na ushauri wa jaji mkuu na uamuzi wa Jaji John Mativo miaka 3 iliyopita uliolipa bunge makataa ya miezi 6 kupitisha sheria ya usawa wa kijinsia, la sivyo livunjwe kulingana na kipengee 261 sehemu ya 7 cha katiba. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.